Hours.
Wewe mwanadamu hauwezi kukua pale kama ona neema ya Mungu.
You can't be there without the grace of God.
Kumaliza hizi siku kuanzia siku tulianzia mpaka saa hii.
Finishing these days,
Ile yote ni neema ya Mungu.
it is by the grace.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Mungu akutendee kile chonaona kinamaanisha kama Mungu yuko pamoja na wewe.
Let him show you a sign that he's with you.
Nashukuru sana pastor wetu,
I thank our pastor.
ndio alikuwa atupatia neno, kichwa ya neno tunatembelea.
He gave us this theme,
Kichwa ya neno yetu inatuambia
which says,
tumfungue, mfungue,
remove him the graveyard clothes,
mumuache aende.
let him go.
Nashukuru Dr. Edward
I thank Dr. Edward,
ndio alianza.
who started.
Pastor Bienvenu naye anaongezako
Pastor Bienvenu added,
na Pastor Fred naye anaongezako.
and Pastor Freddy also added.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Na Mungu abariki kila mtu iko hapa.
Let him bless also you here.
Napenda nikwambie,
I want to tell you,
jua kama kila mguu gona songa mbele hivi,
know that all steps you are taking,
Mungu naye anasongeza vyako karibu na wewe.
even God is bringing your things.
Ndio napenda nikwambie,
I wanted to tell you,
usiishe nguvu, bakia na nguvu.
don't get tired.
Ojogelee Mungu na Mungu naye atakujogelea.
Be near God. He is coming forward to you.
Mungu hawezi kumjogelea
You cannot go towards him
akuache bure.
and he leaves you.
Siku ya leo
Today,
tutaenda kusoma neno yetu, tunaenda mu Isaya
reading our word in Isaiah
43,
43,
tuanzie ku 1
the first verse,
tumalizie ku 3.
up to 3.
Isaya 43 onyiriri lwa olusooka paka ku lwokusatu. Naweza simama.
You can stand up. Isaiah. Amen.
Amen.
But now this is what the Lord says. He who created you, Jacob, he who formed you, Israel, do not fear, for I have redeemed you. I have summoned you by your name. You are mine. When you pass through waters, I will be with you, and the rivers won't sweep you over. When you walk through the fire, you will not burn yourself, for I am thy God, your God, the Holy of Israel, your Savior. I give you Egypt.
Amen.
Amen.
Tunaweza kuchapilia neno ya Mungu mikono.
We can clap for the word of Jesus.
Haleluya. Hapa Biblia inatuambia
The Bible is saying,
alisema ndio Mungu huyo alikuumba.
this is the God who formed you.
Alikwambia usiogope.
He told you don't fear,
Kama utapita mai atakuwa na wewe.
because he redeemed you.
Kama utapita mumai atakuwa na wewe.
When you walk in waters, he will be with you.
Kama utapita moto, moto hawezi kumaliza.
You won't be bound by fire.
Haleluya.
Mungu huyo alikuchagua ndiye anasema vile, haiko mimi, ndio Mungu alisema vile.
He is the God who chose you.
Kama ndio Mungu alisema vile,
If it is God,
jua ndiye anasema asemake uongo,
know that he does not lie.
anasemaka kweli, hawezi kudanganya.
He says the truth. He cannot lie you.
Kama anasema sitakuacha, atakuacha.
When he says he shall not forsake you,
Kama anasema atakuwa na wewe, atakuwa na wewe.
when he says he will be with you,
Kama atasema atakubadilisha, atakubadilisha.
when he says he shall change you, he has said, when you pass through fire, I will be with you.
Hapa anasema kama utapita moto nitakuwa na wewe. Ndio naona wakati Lazaro kama walimuweka mkaburi,
When they put Zacharias in the tomb, everybody left him.
kila mtu alimuachilia. Sasa kama Yesu alikuja kukaburi yake,
When Jesus came to his tomb,
Yesu hawezi kumwacha mkaburi mule, alimtosha mkaburi.
he cannot leave him there.
Ndio napenda nikwambie ndugu mpendwa,
I want to tell you,
kila siku, kila wakati,
every day, every time,
Mungu iko pamoja na wewe.
God with you.
Mungu iko pamoja na wewe.
He is with you.
Kama ni shida gani,
No matter the problem,
Mungu iko pamoja na wewe, hawezi kuachilia.
he is with you. He can't forget you.
Ndio naona kama nasoma mkitabu ya Danieli,
When you read into Daniel,
balikamata Meshaki, Shadrach na Abednego balibaweka moto,
they took Meshach and Abednego in the fire.
baliweka mu bantu batatu.
There were three,
Mfalme aliona bantu baine.
but the king saw four people.
Napenda nikwambie, Mungu kama anasema hawezi kuacha kama iko mumoto,
I wanted to tell you, God says he shall not forsake you.
cha anasema kinatimilika.
It will happen.
Ile hii ndio neno ya Mungu yanasema kweli.
The word of God, it is true.
Chana kama anasema sitakuacha, anakuwa na wewe.
When he says he shall not leave you, he'll be with you.
Mumoto balitupa mu bantu batatu.
In the fire, three people were thrown.
Mfalme aliona, alibauliza, mbo tulitupa mu bantu batatu mumoto.
The king said, we throw three people.
Sasa mbona naona mumoto mwiko mu bantu baine?
Why am I seeing four?
Napenda nikwambie,
I wanted to tell you,
kama unapita mumoto gani,
no matter the fire you are passing through, no matter your problems, no God is with you.
kama unapita mshida gani, jua Mungu iko pamoja na wewe. Hakuna shida Mungu anaweza kuachilia kama unamuita.
There is no any problem the Lord can leave you.
Kama unamuita Mungu anakuwa pamoja na wewe.
If you call God, He's with you.
Hakuna shida Mungu anaweza kuachilia.
There is nothing He can forsake you.
Mungu anaweza kuona kama Mungu anakuachilia.
You can think He forgets you,
Sasa Mungu anapenda aone paka saa hii, paka unafika pale unamwamini kama ndio Mungu anaweza kukusaidia pale.
but He wants to see your trust.
Ndio naona kama unaona Yakobo.
Jacob,
Yakobo bibi wake ya Yobu bibi wake alimwambia paka saa hiyo navumilia Mungu wako.
Job, his wife said, you are crying for your God.
Paka saa hiyo navumilia Mungu wako.
You are still crying for your God.
Vile vyote vyalipita Mungu alikuwa anamwangalia kwanza. Paka saa hiyo atakuwa anamwamini.
Everything he was passing through, the God was seeing him.
Ndugu mpendwa, napenda nikwambie, kama unapata shida
I wanted to tell you, if you get problems,
usikimbie ku Mungu.
don't cry for God.
Kule kuna kimbilia hakuna usaidizi.
Because where you are running, there is no help.
Kwa Mungu ndio kuiko usaidizi.
To God, there is help.
Usaidizi ya kweli inatoka kwa Mungu.
The true help comes from God, not from a man.
Haiwezi toka kwa mwanadamu. Mwanadamu Mungu ndio anaweza kumtumikisha akuye akusaidie.
God can use men to help you.
Sasa kama unakimbilia kwa mwanadamu anawacha Mungu,
When you run to men and you leave God, they will leave you too.
na mwanadamu anakuacha. Sasa kama unakimbilia kwa Mungu,
But when you go to God,
mwanadamu ndio pale atakuya akusaidie.
men shall come to help you.
Napenda nikwambie ndugu mpendwa,
I wanted to tell you
Mungu chanasema,
what God says,
Mungu chanasema kwa uzima wako
what He says on your being.
kitatimilika juu Mungu ndiye alisema.
It shall happen.
Haiko mwanadamu ndiye alisema.
It is not a man speaking.
Mungu ndiye alisema kwa maisha yako.
It is God who said.
Kama maisha yako atasema itabadilika, kweli itabadilika.
If He said your life shall change,
Hakuna mtu anaweza kukusimamia kama Mungu anasema.
it will change. Nobody shall stand. If God says.
Hapa alisema kama utapita mumai nitakuwa na wewe.
When He said, when you pass through the waters, I will be with you.
Wakati Petero balikuwa mumai na Yesu na balikuwa besha tembea,
When the disciples went to the lake,
Yesu balikuwa besha muacha ngambo ingine.
Jesus was the other side.
Wakati ziruba ilianza,
When the storm started,
Balianza kulia.
They started crying.
Yesu anakuya, anatoka mbele yake.
And Jesus came forward.
Alitoka mbele yao.
He came in front of them.
Kutoka mbele yao walimuogopa kwanza.
They were scared.
Balisema mbo mwalimu wetu tulimuacha kule.
They said, we left our teacher.
Huyo ndio nani anaweza kusaidia mwa hii zaruba yetu iko saa hii.
This is the one who can help us.
Napenda nikwambie, wakati yote kama utalilia Mungu, Mungu atapatikana.
I want to tell you, every time you cry for God, He will hear you.
Na Mungu anaweza kusaidia kila wakati.
He can help you every time.
Juu wakati yote Mungu iko pamoja na wewe.
Every time God is with you.
Alikuchagua juu anakupenda.
He chose you because He loves you.
Alikuchagua kwa bantu ba dunia juu anakupenda.
He chose you because He loved you.
Ndio naona Petro kama balililia sana,
That's why
Yesu alikuja alisimamisha zaruba.
Jesus came and stopped the storm.
Napenda nikwambie,
I wanted to tell you,
kama ni zaruba gani iko maisha yako,
no matter the storm in your life,
Yesu anaweza kujisimamisha.
Jesus can stop it.
Yesu anaweza kujisimamisha.
He can stop it.
Ndio napenda nikwambie,
So I wanted to tell you, every time,
kila wakati siye tulilie Mungu, siye tuamini Mungu, tujue kama Mungu anatuacha, hakuna mwingine anaweza kutusaidia.
let's cry for God. Let's believe in Him. Know that God is with us.
Tukuwe na kile maisha yetu,
Let us having that.
maisha yetu ije tunatamia nayo ya dunia.
The life,
Ndio naona Yesu
I'm seeing Jesus saying
alisema mjoni,
in John,
alisema mdunia mwiko mkuteseka kwa mingi, sasa muvumilie juu mie nishashinda hii dunia.
He said, you are suffering in the world, but have conquered it.
Kama huyu alishinda dunia, ituambia tumwamini.
If the conqueror of the world told us to believe in him,
Shida gani hawezi kumshinda?
what is impossible to him?
Tutaenda kuongeza kusoma hapa mu Isaya
We are seeing Isaiah
44
44,
verse 24 tumazie ku 26.
verse 24 to 26.
Tugenda soma mu Isaya 44 onyiri 24 paka ku 26. Amen.
The Lord says, your Redeemer, who formed you in the womb, I am the Lord, the maker of all things, who stretches out the heavens, who spreads out the earth by myself, who foils the signs of false prophets, and make fools of diviners, who overthrow the learners of the wise, and turns it into nonsense, who carries out the word of his servants, and fulfill the predictions of messengers, who says of Jerusalem, it shall be inhabited, of the town of Judah, they shall be rebuilt, and therein I will restore them.
Amen. Hapa Biblia inatuambia,
The Bible is saying,
anauliza nani iko pamoja na Mungu?
he says, who is with God?
Kama unakuwa pamoja na Mungu,
When you are with God,
hakuna mchawi anaweza simama mbele yako.
there is no witch who can stand in front of you.
Kila mchawi atapiga magoti mbele yako.
All of them shall bow down.
Juu Mungu huyo alikuumba.
The God who created you.
Ndio anasema huyo ndiye hakuna mchawi anaweza kufanya bujanja bwake mbele yako.
Says there is no witch who can do witchcraft in front of you.
Juu wewe iko na Mungu huyo alikuumba.
Because God is with you.
Mungu alikuumba wewe ukuwe na furaha, hawezi kuwa na maisha ya kuteseka kila wakati.
He created you to be happy.
Napenda nikwambie ndugu mpendwa,
I'm telling you, brethren,
sie watoto wa Mungu
children of God,
hatuwezi kuwa sawa sawa watu wa dunia.
we can't be like people in the world.
Wakati wa dunia wako nalia,
When they are crying,
wakati wa dunia wanasema haviwezekani,
when they say it is impossible,
sie tuko na Mungu hatuwezi sema haviwezekani.
we are having God, we cannot say it is impossible.
Sie tunasema vinawezekana. Juu sie tuko na Mungu.
Because we are having God.
Kama tuko na Mungu huyu anashinda vyote,
If we have God who conquers everything,
sie tunasema vinawezekana.
we say it is possible.
Juu Mungu iko nasi.
Because God is with us.
Sie tuko watoto wa mfalme.
We are children of the King.
Hatuko watoto ba mtu, hatuko watoto ba dunia.
We are not people from the world.
Tuko watoto wa mfalme wa wafalme.
We are the children of the King.
Kama tuko watoto wa mfalme wa wafalme,
If you are the children of the King,
kitu gani kinaweza kutushinda mbele yetu?
what is impossible for us?
Neno gani inaweza kututingiza?
What word
Neno gani inaweza kuturudisha nyuma?
can take us backwards?
Hakuna neno inaweza kuturudisha nyuma.
Nothing can push us backwards.
Juu tuiko mfalme wetu ndio mfalme wa wafalme.
Our King is the King of Kings.
Haiko mfalme wa hapa Uganda tu.
He's not the King of Uganda.
Haiko mfalme wa Kongo tu, hapana, iko mfalme wa dunia yote.
Not only DRC, but of all the world.
Huyo ndio aliumba hii dunia yote.
He's the one who created this world.
Sasa neno gani naweza kurudisha nyuma?
What world can take you backwards?
Kama huyo aliumba hii dunia
If the one who created the world, he is with you,
iko pamoja na wewe, neno gani naweza kurudisha nyuma?
what world can take you backwards?
Hakuna neno naweza kurudisha nyuma.
Nothing can push you backwards.
Juu huyu aliumba dunia yuko pamoja na wewe.
Because the Creator is with you.
Sasa shida gani anaweza kurudisha nyuma?
What problem can take you backwards?
Wewe muite tu.
Call him.
Kama unamuita,
When you call him,
hiyo ndio naona kama ni shida,
you see it is a problem.
itakuwa shida mbele yako tena.
It won't be anymore.
Ndugu mpendwa, unaona wakati Lazaro alikuwa besha mmaliza kumzika,
Brethren, when Lazarus was buried,
kila mtu aliona vyake vishaisha.
everyone saw it is over for him.
Sasa kwa Mungu vilikuwa vingali kuisha.
But for God, it was not yet.
Mungu alikuwa iko na mpango, alikuwa anampangia kushinda vile alikuwa navyo nyuma.
He was having big plans than what they were thinking.
Ndio naona
That's why you see
kufufuka kwa Lazaro,
Lazarus being resurrected,
kila mtu alikuwa apende amuone kwa juu, anapenda amuone anafanana namna gani.
people wanted to see him.
Huyo mtu echazika siku ile anafanana namna gani.
Someone who had spent 4 days in the graveyard wanted to tell you
Napenda nikwambie, kwa Mungu ndio naona kama ni shida,
what you see as a problem to God,
inakuwa furaha maisha yako.
it is happiness.
We adui wako anaweza kupiganisha kila wakati.
Your enemy can fight you
Sasa kama Mungu anasimama hivi,
if the Lord says,
adui yako ye mwenyewe atakuya piga magoti mbele yako.
your enemy, he will come and bow down on your knees.
Huyo Lazaro
Lazarus,
kama alikufa,
when he died,
kufa ilikuwa ena nguvu tena kusimama mbele ya Lazaro.
death was not having strength in front of Lazarus.
Kama unakuwa pamoja na Mungu,
If you're having God,
vyote vinabadilika bila nguvu zako.
everything shall change without your power.
Juu nguvu zako zinafika wakati zinaisha.
Because your power shall finish.
Ndio naona kama anakubeba hospitali,
When they take you to the hospital,
munganga atakwambia nishamaliza kutunza,
the doctor will say, I finished treat you.
sasa Mungu yeye mwenyewe ndiye atajua.
God shall help.
Napenda nikwambie,
I'm telling you,
hospitali mzima international batakwambia vile Mungu mwenyewe ndiye atajua.
in hospitals,
Juu ya nini bakwambia tushamaliza kumtunza atapona?
they don't tell you you will be healed.
Banakwambia Mungu ndiye atajua.
They tell you God knows.
Ndio napenda nikwambie, Mungu wetu ndio iko na uwezo wote.
I'm telling you, our God has the power.
Wanakubeba kwa hospitali, haiko mung'anga ndiye atakupatia uzima.
When you go to hospital, you won't be healed by the doctors.
Mungu ndiye atakupatia uzima. Mungu ndiye anaweza kupatia uponyaji.
It is God. God shall heal you
Uponyaji unatoka kwa Mungu, hautoke kwa mganga.
because it's come from Him.
Napenda nikwambie ndugu mpendwa, shie tubambane na Mungu wetu,
I want to tell you, let us be with our God.
tutembee gisi Mungu anapenda tutembee naye, kila kitu kitabadilika.
Let's walk according to His will. Things shall change.
Mungu kwa tunaamini ndio Mungu hawezi kutudanganya,
The God we believe, He cannot forsake us.
ndio Mungu hawezi kutuachilia vile, ndio Mungu atasimama nasi kila wakati.
He cannot leave us. He can stand with us.
Alisema ndio Mungu huyu alikuumba.
He said he's the God who created you.
Unajua mtu kama anaumba kitu anakuwa anakipenda.
When you create something, you love it.
Hakuna mtu hawezi kuumba kitu kama akipendi.
You can't create something and you hate it.
Mungu alikuumba juu anakupenda.
God created you and He loves you.
Akuumbe kukua mdunia kuteseka, hapana.
He doesn't want you to be suffering.
Alikuumba kuwa mdunia kuwe na furaha.
He wants you to be happy.
Ndio naona Yesu aliambia Petro, hapa kudunia utapata 100 na mbinguni utapata 100.
He told Peter you will be getting things in the earth and in heaven.
Napenda nikwambie ndugu mpendwa, hapa kama sie tuko watoto wa Mungu,
I want to tell you, we are children of God.
tutatembea na furaha juu hii dunia.
We shall walk with happiness.
Dunia je tunatembelea
The world we are walking in,
dunia ndio Mungu wetu alijiumba.
it is God who created.
Aliumbia shie tukuwe kama tuko na furaha.
He created for us to be happy.
Kama saa hii bingali kubadilika,
Things, if they haven't changed,
usiogope, Mungu ataibadilisha pole pole.
don't be scared, it will be changing slowly.
Juu Mungu alituumba tukue mdunia,
He created us to be in the world,
tukuwe na furaha ya dunia jaituumbia.
to be happy,
Haiko kukua mdunia tukuwe tuko tunateseka, hapana.
not be suffering in this world.
Kama tuko watoto wa mfalme tuko mtoto wa wafalme wa wafalme,
If you are children of the King, we are the children of the King.
tuko mdunia jaliumba,
We are in His world.
hatuwezi teseka. Juu aliumba dunia ndiye alituumba.
We cannot suffer.
Alituumba tukuwe na furaha dunia jaliumba.
He created us and the world.
Ndugu mpendwa,
Brethren,
vya mingi vinaweza patikana maisha,
things can go through in your life.
vya mingi vinaweza kutesha mdunia.
Many things can make you suffer.
Abimaanisha kama Mungu aisha kuacha.
They don't mean God is not on your side.
Abimaanisha kama Mungu iko mbali na wewe.
They don't mean God is far from you.
Pale wakati kama Lazaro alikufa,
When Lazarus died,
Yesu bilikuwa vinaonekana kama iko mbali na yeye.
it seemed Jesus was far from him.
Sasa kweli alikuwa mbali.
He was far.
Alikuwa apende utukufu wa Mungu eonekee pale.
But he wanted the glory of God to be seen.
Alikuwa anapenda bantu waone utukufu wa Mungu.
He wanted people to see the glory of God.
Vile vinapita mu vyote,
What you're passing through,
Mungu anapenda bantu baone utukufu wake.
God wants to see His glory.
Mungu anapenda bantu bajue kama Mungu anaweza kutosha mtu mvumbi, anampandisha yulu.
He wants people to see that He can pick someone from the dust.
Usiseme kama Mungu aisha kuacha, hapana.
Don't say God has left you.
Mungu hawezi kuacha mtoto wake.
He cannot leave His son.
Huyu alikuumba hawezi kukuacha.
Your creator cannot leave you.
Ndio nakwambia kuya tuongee mie na wewe.
Come we talk.
Hiyo ndio naona kama ni shida, anaweza kujitosha. Juu alikuita.
What you see as a problem, He can remove.
Alikuita juu ndiye yule alikuumba.
He called you because He created you.
Kile ndio naona kama ni shida,
What you see as problems,
kwa Mungu haiko shida.
to God it is not.
Kwa Mungu haiko shida.
It is not.
Mungu anaweza kukutoshea hayo.
He can remove it.
Ndugu mpendwa, tutembee na Mungu.
Brethren, walk with God.
Vyote vinaona kama ni vya nguvu maisha,
What you see impossible,
Mungu anaweza kuvitosha.
God can remove it and make it possible.
Kama walikuwa wanaongea namna gani,
No matter,
Mungu anaweza kubadilisha maneno ya adui yako.
God can change the words of your enemies.
Kama ule anaweza kuchukia namna gani,
No matter you are hated,
huyo ana nguvu kwa maisha yako.
they don't have power in your life.
Maisha yako
Your life,
iko mikono ya Mungu,
it is in God's hand,
haiko mikono ya mwanadamu.
not people.
Kama unajua vile maisha yako haiko mikono ya mwanadamu,
When your life it is not in people's hands,
Mungu anaweza kukutoshea juu unaona kama ni shida ni maisha yako.
God can remove what you see problems.
Tutaenda kusoma Isaya
We are reading in Isaiah,
28
Isaiah 28.
verse 18. Amen. Amen.
Your covenant with death will be annulled. Your agreement with the realm of the death will not stand. When the overwhelming surge whips, you will be beaten down by it.
Amen. Hapa Biblia inatuambia
The Bible is saying,
ile ndagano jolikuwa ishafanya na kifo,
your covenant with death,
anaweza kujitosha.
it can cancel it.
Ndugu mpendwa, napenda nikwambie,
I am telling you, brother,
unaweza kuwa pale
you can be there.
unatembelea mubintu na wewe mwenyewe havijui.
You are working in things you don't know.
Kuko neno unaweza sema,
Some words you can speak.
unajiona neno hii, nasema neno tu.
You think you are just talking.
Sasa hiyo neno inaweza kuwa ndagano.
But they can be turned into covenant.
Hiyo neno inakuwa ndagano ya kurudisha nyuma.
The covenant of taking you backwards.
Hiyo neno inaweza kuwa neno ya kata kupata mgiza.
They can take you into darkness.
Sasa Mungu anakuambia
The Lord is telling us,
aitosha hizo ndagano zote za mbaya zilikuwa kwa maisha yako.
He removed all covenants of death.
Hizo ndagano zote zilikuwa za mbaya kwa maisha yako, Mungu anaweza kuzitosha.
All bad covenants.
Kama ndagano ilikuwa wewe ulijifanya kama hujui,
When you did it without knowing,
kama watate bako ndio walikuwa balikufanyia hiyo ndagano,
if your children did it,
kama hiyo ndagano ujipata juu ya jina je walikupatia,
if you get it because of things you got,
Mungu anaweza kutosha hizo ndagano zote za mbaya maisha yako.
the Lord can remove it.
Jo, Mungu alikuumba,
He created you.
alijua hivyo vyote vitakufika kwa maisha, sasa anaweza kuvitosha.
He knows it could happen, so he can remove it.
Ndugu mpendwa, napenda nikwambie,
Brother, I want to tell you,
tuishaamini Mungu,
we believe in God.
tunaamini Mungu, tunajua anaweza vyote.
We believe in a God who is capable.
Hakuna ndagano inaweza simama mbele yetu.
No covenant can stand.
Kama ilimaliza miaka ngapi maisha,
No matter the years,
kama ilikuwa inawafuatilia mfamilia namna gani,
no matter they are following you in family,
hakuna ndagano inaweza simama mbele ya Mungu.
there is no covenant that can stand.
Kama ilikuwa ndagano namna gani, kama walifanya na damu, hakuna damu inashinda ya Yesu Kristo.
No matter what they used to do the covenant.
Bantu wengine wanafanya ndagano na damu.
People made a covenant with blood.
Bantu wengine wanaweza fanya ndagano kwa makaburi.
People went to graveyards.
Banakwambia huyu ndugu kufanya hivi, huyu gobesha zika hapa kama ishatembea, hakuna mtu anaweza kutembea.
No one can walk.
Unaona vyako vyote vinafanya vinakufaka.
You see your things die
Juu walifanya ndagano kumakaburi.
because they made covenants on the graveyard.
Balikwambia huyu mtu fulani kufanya hivi, huyu ndugu fulani kufanya hivi, kama huyu gobalizika hapa anatembea, hakuna mtu anakufa anaweza tembea.
No dead can come back to life.
Kama wanakufanyia ndagano namna gani kumakaburi, Mungu anaweza kutesha hizo ndagano zote maisha yako.
No matter the covenants, God can remove.
Tunatembelea mu maisha,
We are walking in life.
bantu hawakupendi.
People don't love you.
Mtu anaweza kubeba nguo zako,
People can take your things.
anazibeba kwa munganga.
Your closest to the witch doctor.
Sasa kule kwa munganga wanasema maneno yote
They speak bad words
kwa maisha yako.
upon your life.
Banamaliza sema,
After talking,
banasema hakuna kitu cha tulisema chatimilika maisha yako.
They say nothing shall happen in his life.
Ndugu mpendwa, napenda nikuambie,
I wanted you to know
Mungu kwa tunaamini ndio Mungu anajua vile walifika ndani mule mubizizi ndani.
the God we believe. God knows the
Mungu kwa tunaamini ndiye alijua vile vya zamani vilikuwa visha kufunga,
God we believe. He opened the things that were closed.
vile vilikuwa vya batate bako babakiwa wanatembea navyo.
What your ancestors were walking with.
Unaweza kuamini Mungu vizuri.
You can believe in God.
Sasa vile vya batate vyako vinaweza kuwa vinakufuatilia.
But things of your ancestors can be following you.
Ndio naona Lazaro balimtosha mule mkaburi.
Lazarus was removed from the graveyard,
Sasa alikuwa anabakia aisha fungiwa.
but he was still chained.
Kupasula, kumfungula,
After unlocking him,
kumuacha aende.
letting him go,
Hakuna mtu anaweza kwenda kama bangali kumfungula.
nobody can walk when you still have.
Na si hapa tunaweza kuwa tuko na zile ndagano zilikuwa za zamani
We can be having those old covenants working with us.
zinatembea nasi. Unaweza kuwa pale kama jina walikupatia
What they gave you,
lilikuwa jina ya sengazi wako.
the name they gave you, it was for your auntie.
Sengazi wako alikuwa kila wakati anatomokaka na watu.
Your auntie used to move with people.
Unajiuliza, juu ya nini mie kila wakati natomboka na watu?
You say, why do I argue with people?
Iye jina mwikombi na kufuatilia.
The names are following you.
Sasa Mungu anaweza kutosha hizo zote ndagano za mbaya kwa maisha yako.
God can remove the bad covenants.
Napenda nikwambie ndugu mpendwa,
I want you to know
si ya Mungu wetu kwa tunaamini
the God we believe in
ndio Mungu anaweza kupasula hizo ndagano zote.
can break the covenant.
Ile vya mbaya kwa maisha yako Mungu anaweza kuvitosha bila wewe kujua.
What is bad in your life, he can remove.
Anapenda tumfuatilie,
He wants us to follow him, to walk with him.
tutembee naye. Ndio naona Biblia inasema
The Bible says,
kwiko kujamba huwezi kutoka bila kufunga na kuomba.
some things can't get out without fasting.
Sasa hizi siku zetu iko za kufunga na kuomba,
In these days of fasting and praying,
najua Mungu anaweza kutosha kila ndagano yote kwa maisha yako.
God can remove the bad covenant in your life.
Hivyo vyote vilikuwa vinakufuatilia nyuma. Mungu mwizi siku zetu iko mu 21, Mungu anaweza kutosha hizo zote zolikuwa unaona zinakufuatilia maisha yako.
What was following you, let it get out in 21 days.
Unaweza tembea wewe ulikuwa uvijuwake.
You can be walking without knowing.
Juu kama unavijua unaweza unakuwa unatafuta namna gani hivi vinitokeko.
If you know, you can look the way to get out.
Sasa Mungu ye mwenyewe
God himself
ndiye ataenda kukutunza
is going to treat you slowly.
pole pole. Atakutunza mwezi siku 21.
In these 21 days,
Utatoka humu kama iko huru.
you will live when you are free.
Utatoka humu kama ishapata heshima yako ilikuwa nayo ya zamani.
You will live when you know the source of your problems.
Juu Mungu anapenda akutengeneze utembee naye vizuri.
Because God wants to build you.
Hicho chote kilikuwa kinaweza kukurudisha nyuma kutembea na Mungu.
What take you backwards?
Mwizi siku zinatembea naye, mwizi siku zetu iko za kuomba na kufunga.
In these days of prayers and fasting,
Mungu atubadilishe maisha yetu.
may God change our life.
Mungu atoshe vile vyote vilikuwa vinitufunga.
Let him remove the chains that were binding us.
Mungu alituumba tukuwe na furaha.
God created us to be happy.
Jua nini tunakuwaka na shida tu na kuteseka tu?
Why are we suffering?
Hapana. Tuko na huyo Mungu anaweza vyote.
No, we're having God who is able.
Hakuna kitu kinakuwa cha nguvu maisha yake.
No, nothing
Hakuna kitu kinakuwa cha nguvu mbele ya Mungu.
is too hard for him.
Hicho chonaona kama ni mlima,
What you see is as a mountain.
Mungu anaweza kutosha hiyo mlima unaona kama ishakao ya maisha.
He can remove it.
Hakuna mlima anaweza simama mbele ya Mungu.
There is no mountain can stand in front of God.
Jua kama kila mlima ndio Mungu alijiumba.
Know that God created them.
Kila shida maisha yako Mungu alijua hiyo shida atakitosha.
God knows to remove all problems in your life.
Mungu anajua we kama unamuomba hivi atakutoshia shida kama unaona maisha yako ni mlima.
He's waiting for you to pray, and he shall remove them.
Juu hakuna mlima kunaweza simama mbele ya Mungu.
There is no mountain that can stand in front of God.
Ndio naona Biblia na Daudi alikuwa anauliza,
That's why David says,
hii we bahari uliona nini kuweka pale barabara watoto wa Israeli watembee wapite pale? Alikuwa anajiuliza.
the way you made way into the river,
Kinaonyesha Kila kintu kiko hapa kudunia,
It shows everything in this world.
Mungu iko kuna uwezo kutosha.
God has the power to remove you.
Mungu iko kuna uwezo
He has the power
kukusaidia wewe upite.
to help you to pass.
Ndugu mpendwa, napenda nikwambie,
I want to tell you,
shie batoto ba Mungu,
as children of God,
milango yetu tunapita mu kufika ku byetu,
the doors you pass in to reach on our destiny,
ba dunia hawezi pita.
enemies cannot pass.
Nikurudilie hiyo neno. Milango yetu tunapita mu kufika ku byetu Mungu yaitupangia, bantu ba dunia hawezi kuvipita.
The doors we used to reach on our destiny, our enemies cannot pass.
Ndio naona batoto wa Israeli kama banafika ku bahari,
That's why you see when Israelites reach on the sea,
Bamisri walikuwa wanabafata.
Egyptians used to follow them.
Mungu aliona watoto wake waishapita,
God saw when his children passed,
alirudisha mai na barabara inaisha, mai ndio inaanza pale.
water came back together. They were closed and water.
Bale wa Israeli wote walikufa.
All the Israelites died.
Napenda ndugu mpenda nikwambie,
I want to tell you,
kila adui wako
all your enemies
atarudia nyuma.
shall go backwards.
Kama Mungu anaona kurudia nyuma havitamaliza, atamuua.
God shall kill them
Juu anaona kila wakati atakuwa atakufuatilia.
because they will be following you.
Wacha Mungu akugombanie vita yako.
May God fight for you.
Wacha Mungu akupatie furaha yake.
Let him give you his happiness.
We mwenyewe ishapima kila kitu chichakatala.
You who must try everything.
Kila kitu chicharudia nyuma.
Everything is going backwards.
Vyote vyonaona kama bichakatala maisha yako, biwachilie Mungu.
What has refused in your life, leave it go.
Biwachilie Mungu ye mwenyewe akutendee.
Leave it for God. He shall do it.
Biwachilie Mungu atembee na vile vyonaona kama ni vya nguvu.
Surrender them to God.
Huyu adui wako ulimuona, unaona kama ona nguvu ya kugombana naye, muachilie Mungu ye mwenyewe ndiye atajua cha atamtendea.
Your enemy. You see, you don't have power to fight him. Surrender him to God.
Haleluya. Tutaenda simama,
We shall stand.
tutaenda kuomba Mungu
We are going to pray God
atoshee
to remove
hizo ndagano zilikuwa tuishafanya kama hatujui.
the covenants we did without knowing.
Juu kwiko kundagano
There are some covenants
unaweza fanya kama we mwenyewe hujui.
you do without knowing.
Kwiko ku bintu unaweza fanya
Some things you do
binafunga maisha yako kama we mwenyewe hujui.
and they change your life without you knowing.
Tutaenda kuomba Mungu ye mwenyewe azitoshe. Juu si hatujijui.
We are calling God to remove it by himself because we don't know.
Tutaenda kuita pastor wetu,
We are calling our pastor.
atatuongezea hayo maombi.
He shall lead us in prayers.
Ambia tena Mungu asante kwa magharibi ya leo.
Gamba Katonda webale akawungezi k'olwaleero.
Ambia tena Mungu apewe sifa kwa magharibi ya leo.
Gamba Katonda aweebwe ekitiibwa ku lw'akawungeezi k'olwaleero.
Tuende kuomba katika jina la Yesu.
Tusabe mu linnya lya Yesu.
Ambia Mungu ajitukuze tena magharibi ya leo ndani ya maisha yako.
Katonda akulongoose mu kawungeezi k'olwaleero.
Aonekane tena magharibi ya leo.
Katonda alabike mu kawungeezi k'olwaleero.
Atende tena makubwa magharibi ya leo.
Akukolera ebikulu mu kawungeezi k'olwaleero.
Na magharibi ya leo nina haja yako Yesu.
Akawungeezi ka leero tuli ku lulwo Yesu.
Magharibi ya leo nina haja ya presence yako mu maisha yangu Yesu.
Jangu olabe muyingire mu bulamu bwange.
Onekana ndani ya maisha yangu magharibi ya leo.
Ojje olabike mu bulamu bwange.
Wewe ndio unaweza kila kitu.
Gwe tewaliyo kye nza kukola w'otali.
Wewe ndio unatenda mambo makubwa.